Siku moja baada ya Marekani kutangaza kuanza uchunguzi juu ya iwapo China ilificha ukweli kuhusu mlipuko wa kirusi cha korona. Mji ambao kirusi hicho kilianza nchini China umerekebisha takwimu zake kuhusu idadi ya waliokufa kwa ugonjwa huo kwa takriban 50%. Mamlaka za mji wa Wuhan zimetangaza hivi leo kwamba kulikuwa na vifo 1290 vya ziada kando ya vile 3869 vilivyokuwa vikifahamika awali. Mamlaka hizo zinasema kuwa sababu ya vifo hivyo kutofahamika ni ama kuripotiwa kimakosa au kupotoshwa kwa moja kwa moja. Kauli hii huenda ikaongeza wasiwasi miongoni mwa mataifa ya kimagharibi dhidi ya uaminifu wa China kwenye janga hili la kiulimwengu ambalo hadi sasa limeshaangamiza zaidi ya watu 140,000 duniani kote. Marekani, Uingereza na Ufaransa zina mashaka kwamba chanzo hasa cha kirusi cha korona ni maabara moja mjini Wuhan ambayo ilikuwa ikifanya utafiti kuhusu popo, na kwamba China haikushughulikia tatizo hili kwa makini kwenye hatua za awali wala ilikuwa haisemi ukweli. Ujerumani imetangaza kwamba mlipuko wa kirusi cha korona kwa sasa umedhibitiwa. Waziri wa Afya Jens Spahn amewaambia waandishi wa habari hivi leo mjini Berlin kwamba ongezeko la wagonjwa wapya wa COVID-19 si la kutisha tena. Takwimu kutoka taasisi ya Robert Koch zinaonyesha kuwa idadi ya maambukizi mapya imeshuka kwa 0.7 kutoka 1 siku chache zilizopita. Kansela Angela Merkel alisema wiki hii kwamba kile kinachoitwa kima cha uzalishaji ndicho kigezo kikuu kitakachoifanya serikali iamue ikiwa muda wa kulegeza uzuiaji wa shughuli za maisha ya kawaida umewadia. Kwa mujibu wa Spahn, tangu April 12, idadi ya wanaopona maradhi hayo wamekuwa wengi kuliko wanaoambukizwa. Wataalamu wanasema hatua za upimaji wa awali wa pamoja zilisaidia sana Ujerumani kuzuia mlipuko huu kuwa mkubwa. Hadi sasa Ujerumani imeshapima watu milioni 1.7 na ina uwezo wa kupima watu 700,000 kwa wiki. Tayari serikali imetangaza kuanza kurejea kwa baadhi ya shughuli za kawaida za maisha yakiwemo masomo kuanzia tarehe 4 Mei. Mariam Ahmed, Mlimani TV.